Mwanangu, babako ndio hivyo amefariki. Kwa sasa huna baba tena. Sawa mwanangu?
Yaani umeona ninachokiona mimi hapa? Umeona
Hii ni kitu gani?
Jamani, naombeni mnisikize kidogo. Marehemu mume wangu kipindi kabla hajafa, kuna maneno aliniambia. Kwa hiyo mume wangu leo ndo umeamua kunitoa auti hivi?
Eh. Kwani dhambi?
Huku?
Eh.
Aya.
Kwani vibaya kukutoa auti?
Ah, sio mbaya.
Nikwambia kitu mke wangu.
Niambie.
Unajua mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Kweli?
Yeah.
Unajua ni mke wako?
Eh.
Nawaza.
Nawaza nini tena?
Siku nikifa. Yaani sijui.
Mbona tena hayo mawazo? Yaani sikuelewi, mbona tena hayo mawazo tena?
Yaani mke wangu nitamwachia nani siku nikifa? Yaani ninachokiwaza. Ulivyokuwa mzuri hivi, siku nikifa mke wangu nitakuachia nani? Nitakuachia nani? Watoto kule nyumbani nitawaachia nani watoto wangu? Alafu baada ya mimi kufa nini kitatokea? Huku duniani nini kitatokea? Yaani ndio ninachokiwaza. Unajua nawaza, nawaza, nawaza. Mke wangu nitakuachaje? Eh? Nini kitatokea mimi baada ya kifo? Au nawaza vibaya?
Ah, kwa upande wangu mimi naona mawazo yako kidogo sijaelewa.
Hujaelewa? Hapana. Kuwa tuna amani mke wangu. Alafu kuna kitu nawaza.
Tena.
Yaani siku nikifa, endapo kama nikifa, nikatoweka hapa duniani, baada ya kifo utaona kuna ishara itatokea.
Ishara gani tena hiyo?
Kuna ishara tu itatokea.
Ipi?
Ah, siwezi kuambia.
Ila
hiyo ishara ikitokea, naomba utekeleze maagizo. Umesikia?
Na itakuwaje kama nisipotekeleza maagizo?
Bila kuomba, mimi si ndo mume wako. Naomba utie maagizo. Alafu chochote kile, yaani jibu lolote utakalolipata, kubaliana nalo. Umenielewa?
Basi sawa, nitatia maagizo.
Eh, sawa.
Ndio.
Eh, ninavyokuambia, yani tafadhali juu ya tafadhali, fanya kama nilivyokuelekeza.
Nitafanya hivyo kama ulivyoagiza.
Japokuwa hizi ni hadithi tu za kufikirika, sawa mke wangu?
Ndio, nimekuelewa.
Umesikia? Nakupenda.
Nakupenda pia.
Amina.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Basi kama ni hivyo, ningependa kuwaomba wote mtoke hapo nje kusudi tufuate utaratibu ambao waliuacha kabla hajafariki.
Ha? Sawa. Kumbe ilikuwa hayo. Ilikuwa hivyo. Pole sana shemeji.
Asante.
Tokeni fungeni nyuma.
Enda.
Dada, ulikuwa unahisi kichefuchefu?
Ndio.
Kutapika?
Ndio.
Pia na tumbo kuuma?
Ndio.
Dada, hongera. Sasa hivi wewe ni mjamzito na ujauzito huo una mwezi huo mmoja.
Dokta, hii inawezekanaje? Sijashiriki hata tendo la ndoa, alafu mimi mjamzito kivipi?
Dada, haiwezi ulisahau. Kwa yaani ujauzito huwezi ukaingia vivyo.
Kwani dokta, ukilala na maiti unaweza kupata mimba?
Hivi wewe